Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fursa nzuri kukutana, kukumbushana ili wote tukae vizuri. Ila leo yule anaitwa jembe babu, mimi naona ni babu zaidi leo kuliko hilo jembe, kwa mambo mawili. La kwanza, afya kidogo imedhoofika. Mungu aturudishie afya iwe yenye kuleta manufaa. La pili, Sheikh Muhammadain amekula ile mada yote, yani yamebakia majina tu ya mada kwamba ziko tofauti majina ya mada, lakini mtindo katafuna tafuna. Basi twende hivyo hivyo, tuchangie changie, huenda ukawa umepata kitu kule na ukapata kingine huko. Allah atupe taufiki. Somo langu la kuwafikisha kwenu, kufikisha kwenu ni dini. Dini, neno dini ambalo tunaweza tukawa tunasema mara kwa mara, mimi nina dini yangu bwana, huwezi kunibadilisha dini bwana. Na hili neno dini kweli linafahamika, kila watu wana dini. Mungu aliwaita hata wasiokuwa na dini, tunavyowafikiria sisi makafiri pia aliwaita wana dini. Kilugha ukafiri pia ni dini. Allah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qur'ani awaambie, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo dini ni nini? Kwa maana hii, dini kwa maana hii ni utaratibu fulani wa maisha. Watu wakiwa na utaratibu wao wa maisha wanaishi nao, hii dini yao hii, hata ukiwa wa ovyo ovyo. Lakini dini kwa mafuhumu ya Allah ambayo ndio mafuhumu ya Uislamu, dini ni utaratibu kamili wa maisha anaouridhia Allah. Dini kwa mafuhumu ya Uislamu ni utaratibu kamili wa maisha anaouridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu utaratibu kamili wa maisha anaoridhia Allah, Allah anatuambia katika Qur'an anavyotutaka tuwe, tena akatuita kwa mwito wa imani kwenye Suratul Baqara aya 208, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, e nyinyi mlioamini. Umeona kumeshatangazwa imani, nyinyi mlioamini, mmekwisha amini. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika kujisalimisha mia kwa mia kwa Allah. Maanake huku kujisalimisha mia kwa mia kwa Allah huku, hii ndiyo dini. Na ikiwa hii ndiyo dini, maana yake ni kwamba ina maajabu kweli. Na ukijiangalia tunavyoishi leo, mpaka unaweza ukatafuta vipimo, mimi nimo ndani ya dini au mimi simo? Mbona mimi Muislamu? Katika mapito aliyoyapita ndugu yangu Muhammadain, pale alipozungumza kuchagua mke au mume, papatikane mume au mke, ili tuweke mafuhumu tufike vizuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam Alikuwa anazungumza na watu waliokwisha silimu, anawaambia idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, atakapokujieni nyinyi mtakayeridhika dini yake. Nyinyi si Waislamu. Mtume alikuwa anazungumza na Waislamu au watu wengine? Waislamu sio? Atakapokujieni mliyekwisha ridhika dini yake, halafu na tabia dini yake. Ala, Waislamu hao ya Rasulullah, huyo aliyekuja Muislamu na sisi Waislamu. Mridhike dini yake huyo. Hapo lazima uchekeche kidogo. Sawa sawa, eh? Kwa wanawake naye akatajwa, akaambiwa fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini. Makosa yanayofanyika leo, huu ni utangulizi wa kuliweka sawa hilo jambo likae kichwani. Makosa tunayoyapata leo mara nyingi mpaka ikawa ndoa zina tabu tabu sana. Mtu anaulizwa huyu mchumba vipi? Anachosema hafidhi al-Qur'an bwana. Umeambiwa chagua mwenye dini, si ndio? Wewe umechagua hafidhi al-Qur'an. Kuhifadhi Qur'ani ndio dini. Huyu shekhe wa msikiti. Shekhe wa msikiti au ana dini? Imamu ni imamu msikitini au ana dini? Tuko pamoja? Tunakwenda vizuri? Haya, mwingine mutahajiba. Binti mashallah mutahajiba na amehifadhi Qur'ani yote. Kumbe hii mutahajiba alikuwa anajipamba pamba tu kipindi fulani anataka kuolewa. Kama tulivyoambiwa mwezi wa Ramadhani ukichagua mke umeumia. Unaweza ukajikuta umeumia, si ndio hivyo? Maanake utapata wote mutahajiba, wana hijabu kweli kweli. Sasa ile hijabu ndio dini? Huyu hafidhi al-Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani ndio dini? Imamu wetu msikiti kabisa ana dini? Ndio tunachouliza. Tunakaa pamoja? Tunakwenda pamoja? Imamu ana dini? Anaweza kuwa imamu lakini hana dini huyu. Huyu mwingine anaweza kuwa amehifadhi Qur'ani kumbe hana dini hata kidogo, amehifadhi Qur'ani tu huyu. Huyu binti mutahajiba kwa kweli, una Qur'ani yote anayo, lakini kumbe hana dini hata kidogo huyu. Katika matatizo tunayoyapata leo, mara nyingi tunapopigiwa simu mashehe, nyumba zimewaka moto, mpaka wanauliza, nauliza kwanza, huyu mumeo unayemshtaki anaswali? Naambiwa anaswali swala tano. Fujo zote hizi anazofanya anaswali swala tano. Ndio. Alafu nauliza la pili sasa, hajawahi kukopa mkopo wa riba? Amekopa. Kumbe anaswali lakini hana dini. Mnaanza kunielewa au bado? Anaswali swala tano bwana. Sasa nauliza la pili nipate undani kidogo wa maisha yake. Hajawahi kukopa mkopo wote wa riba? Hiyo kawaida yake, anakopa kila siku. Ndio naanza kupata picha sasa. Kumbe huyu anaswali lakini hana dini. Basi nikija nikidodosa mengine mengine, unamkuta yule mwanamume ni mkorofi, kumbe hana dini, lakini swala tano anazo. Shekhe alipogusia hapa akatuambia alhamdulillah, lakini asiache zile swala, huenda siku moja akageuka akaja kuwa mtu mzuri. Sasa sio kwamba mida mwanafanya mambo ya ovyo ovyo basi na swala sasa aache, la, aswali hivyo hivyo, lakini tumeshamjua kwamba kumbe anaweza akaswali na akawa hana dini. Sasa hii dini iweje? Hapa ndipo nilipokuwa ninapataka tuondoke pamoja taratibu taratibu, hivyo hivyo, kidhaifu dhaifu, nifikishe mpaka mnielewe. Jamani, ndugu zangu, sisi wanadamu ni viumbe Mungu aliyotupenda sana, akatuweka daraja ya juu sana kuliko viumbe wengine, kwa sababu tulikubali kubeba amana. Wakati viumbe wengine walipoonyeshwa amana na Allah walishindwa kuibeba amana.
Allah alirekodi jambo hilo katika Surat Al-Ahzab ya 72, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Allah anasema tulionyesha amana. Amana kitu muhimu sana, kinatakiwa kibebwe. Tulionyesha amana kwa mbingu na ardhi na milima, kama vile imewekwa kwenye showroom amana. Hivi viumbe vikaonyeshwa, mnaweza kubeba hii, na mkibeba hii amana mtaingizwa, mtalipwa kile na kile na kile. Lakini mkiwa mmekubali kuibeba, mkishindwa, kutakuwa kuna adhabu hii na hii na hii. Wakaangalia wakaona, amana mbona nzito sana. Kwa kuwa wameshauriwa, hawajalazimishwa kubeba. Wakamwambia Allah, inatutisha hii amana inavyokaa. Mwanadamu hajaletwa, lakini amesikia kinachoulizwa kwa wenzake, hajaletwa kuulizwa yeye. Waliposhindwa wale, Allah akawasamehe, basi wameshindwa, wameona woga, wakashindwa, wakaacha, Mungu akawaachia. Akaambiwa mwanadamu, we iangalie, unaionaje we? Malipo yake ni haya na ukishindwa ni hivi. Mwanadamu alichokiangalia akasema, ya Rabbi, wewe si unapenda mimi nibebe, lakini mimi nabeba. Akakubali kwa sababu Allah anamuona Allah anataka abebe amana, akabeba mwanadamu. Wahamalaha al-insan, kile kitendo cha kukubali kubeba pamoja na uzito wake na nini na, lakini amekubali. Allah akampa mwanadamu nafasi ya juu sana ya mapenzi makubwa, akampa rutbatan alia, daraja ya juu, mpaka akaisifia daraja ya juu. Inna Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Walaqad karramna bani adam, kwa hakika tulimpa heshima kubwa mwanadamu kwa kule kukubali kubeba amana, tukampa heshima kubwa. Wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba nchi kavu na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, tukawaruzuku vyakula vizuri vizuri. Sikiliza Allah anavyosema, anasema tukawabeba. Allah anatangaza kutubeba. Kwani Allah alikuwa anashindwa kusema tukamuumbia binadamu vitu vya kumbeba? Sijui umenielewa? Yaani Allah ameumba wanyama tubebe, mpaka ametutengenezea na vitu vingine ambavyo vinagunduliwa vinatubeba, si ndio? Lakini Allah vyote hivi vinavyotubeba anasema tukawabeba, kama vile Allah anasema mimi nikambeba mwanadamu. Hiyo ni heshima, sio heshima? Heshima kubwa Allah anaitangaza, mimi nikambeba mwanadamu. Sasa nikuulizeni kitu. Hivyo ukihisi Allah amekubeba halafu ukafanya ovyo ovyo na umebebwa na Allah, inakuwaje? Leta taswira, Mungu amekubeba. Unajua ukimkataa Mungu unakosa akili. Ukimkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala unakosa maarifa kabisa. Maanake unamkataa mlezi. Ukimkataa mlezi unakuwa umepotezea mwelekeo. Mtoto hivi anapowakataa wazazi wake anakuwaje? Si amepoteza malengo eh? Allah ni mlezi wetu, anasimamia pumzi, anasimamia kutembea, anasimamia kuona, anasimamia kila kitu, anasimamia viumbe alivyotupa sisi vitushughulikie, vituhudumie. Vyote ni mlezi wetu sisi. Ukimkataa huyu, ukimsahau, unakuwa umepoteza akili kabisa, huna akili tena. Sasa Allah akatubeba kwa heshima aliyotupa, akaturuzuku na vitu vizuri vizuri. Lakini katika yote haya ana lengo na sisi kwenye kule kubeba amana ile, na akalibaini lengo la kutuumba. Lengo la kutuumba ni nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila kwa lengo moja tu, wanitumikie. Wanitumikie, waniabudu, maanake wanitumikie. Sasa utumishi kwa kawaida, utumishi ni unavyotaka wewe au yule aliyekutuma eh? Safi. Allah aliyetuumba ndiye anataka tumtumikie.
Ule utumishi si lazima tumjue anachokitaka, ndivyo sivyo? Tumjue anataka nini tutumike. Tukiishi bila kujua anachokitaka na tukaendelea na maisha, tutakuwa lengo la kuumbwa tumelitekeleza? Jamani, tuko pamoja au nimechoka mimi msemaji? Tuko vizuri? Aliyekuumba amekuumba umtumikie. Wewe umeshajua nimeumbwa nitumike. Hivyo ukiishi bila ya kujua anachokitaka huyo aliyekuumba, ukawa na maisha unaendesha, unamtumikia yeye, unajitumikia mwenyewe eh? Kama hujajua anachokitaka. Lakini Allah hakutuacha bila ya kutufundisha anachokitaka. Hajatuacha hivyo. Allah ametufundisha kila anachotaka. Sasa mbona tunaweza tukaishi maisha yetu wenyewe, sio yale anayoyataka yeye? Hapo tutakuwa tumemtumikia? Hatujamtumikia. Nitakupa mfano. Kuna watu unaweza ukawaambia, nyi mnayo swala? Manake maandiko ya kitabu chenu pengine yanazungumza swala. Ndiyo, iko swala. Mnafanyaje swala? Si pale tunapoomba chakula chetu cha kila siku. Haya ni maombi ya chakula. Swala ya kumswalia huyo Mungu ipo? Mtu hajapata majibu ya hilo, lakini dini anasema ana dini. Tuko vizuri? Sasa sisi tukiwa tunaishi halafu hatujamjua huyu muumba anayetaka tumtumikie, hatujui chochote katika yale anayoyataka, tutakuwa tumetekeleza lengo la kuumbwa? Hatujatekeleza, si ndivyo eh? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake hakuacha kitu baada ya kutambulisha uwezo alionao ili tumjue ana uwezo kiasi gani mkubwa sana. Allah ameumba mbingu na ardhi, anashusha amri kati ya hizo mbingu na ardhi ili mjue kwamba Allah ana uwezo wa kila kitu na mjue kwamba kila kitu amekizunguka kwa kukijua. Hapa Allah anatangaza uwezo wake, tumtambue. Tukishamtambua tumpende, tumjue anatusimamia. Haya, ya Rabbi, unataka nini kwetu? Sisi tumeshajua, tumekujua ulivyo mkubwa, tunataka tukupe heshima zote. Unachotaka kwetu nini? Anatuambia, ninachotaka kwenu mumtambue Muhammad ni mtume wangu. Si ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu hiyo? Mumtambue nani? Muhammad ni mtume wangu. Kama mimi mmekushanijua, mimi mmeshanijua ndio muumba wa kila kitu, nina uwezo, ninakusimamieni. Ninachotaka kwenu, nataka mumjue Muhammad ni mtume wangu, nimemtuma mimi akufundisheni. Ndivyo sivyo? Sasa katika huku kufundishwa huku, Allah ndio anataka kueleza ibada. Sasa ibada ndio utumishi na ndio lengo alilotuumbia, si ndio ile? Ametuumba kwa lengo la kumwabudu yeye. Ibada Allah akazitaka tufundishwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa bahati nzuri, kwa mapenzi yake Allah, ibada akazigawa kwenye makundi haya mawili. Ibada zote, utumishi wote wa masaa 24. Masaa 24 tunayoishi, Allah akataka tuwe tunamtumikia Mungu kwa makundi ya aina mbili ya utumishi. Kuna kundi moja la ibada limekaa ni nembo maalum zinajulikana, nguzo tano za Uislamu. Nguzo tano za Uislamu hazibadiliki, vile vile tu, sawa sawa. Kuna shahada mbili, kuna kusimamisha swala, kuna kutoa zaka, kuna kufunga, kuna na hija, si ndio hivyo? Hizi tano zote ni kundi moja la namna ya utumishi. Halafu kuna kundi la pili la namna ya utumishi. Hilo ndilo kundi linalotengeneza sasa dini, utaratibu wa maisha. Dini itaonekana huko, haionekani kwenye hizi nguzo tano. Dini itaonekana huku kwenye kundi la pili, ibada za namna ya kuishi. Tuko vizuri? Naparudia tena hapo. Mungu akazigawa ibada ziwe katika mtindo wa makundi mangapi?
Mawili. Kundi la kwanza ni nembo za nguzo tano. Nguzo tano za Uislamu, nembo maalum ni ibada hizi. Hizi sote tunafanana, hazijatengeneza dini hizi. Hizi na kitu chake kinachotengenezwa, nitakufahamisha. Kundi la pili, muingie mtaani namna ya kuishi maisha yenu ya masaa 24. Muwe mnamtumikia Mungu masaa 24. Kundi hili la pili ndilo kundi linalotengeneza dini. Dini itaonekana huku mtaani huku. Umeswali? Ndiyo. Hebu tukuone mtaani kama umeswali wewe. Umefunga? Ndiyo. Hebu tukuone huku mtaani kama ulifunga kweli. Umetoa zaka? Ndiyo. Tutakuona huku mtaani kama umetoa zaka. Ulikwenda kuhiji? Ndiyo. Tutakuona mtaani kama wewe ni haji kweli. Tunakwenda pamoja? Tuko vizuri? Ewa. Sasa